Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Kenya kumwangazia JANET ONYANGO, msichana aliyejitosa kwenye tasnia ya ujenzi wa nyumba, asema si wakati wa kuchagua kazi, kwani kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani. Na mashinani leo tutabisha hodi kwa rais wa Baraza la Haki za Binadamu mjini Geneva, Uswisi. Baki nami. Ni Jumatatu ya tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2021. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo ni kutoka nchini Kenya kwa msichana aliyejitosa katika tasnia ya ujenzi ambayo kwa miaka nenda rudi imetawaliwa na wanaume. Imekuwaje hata akaishia kwenye kazi ya mjengo, na je, jamii inayomzunguka wanamchukuliaje? Kwanza tupate habari kwa ufupi. Msomaji ni Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Umoja wa Mataifa na wadau wa kibinadamu nchini Somalia hii leo wametangaza mpango wa usaidizi wa kibinadamu nchini humo kwa mwaka 2022, mpango ambao unahitaji jumla dola bilioni 1.5 kwa ajili ya kusaidia watu milioni 5.5 wanaokabiliwa na hali ngumu ya kibinadamu. Taarifa iliyotolewa leo jijini New York, Marekani na Mogadishu, Somalia, inasema ombi hilo la kusaidia Somalia linazingatia ukweli kwamba taifa hilo la pembe ya Afrika halijapata misimu ya mvua kwa miaka mitatu mfululizo, ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 30. Tayari Umoja wa Mataifa umechangia dola milioni 17 kutoka mfuko wake wa dharura. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye yuko ziarani nchini Lebanon, hii leo amekuwa na mkutano na spika wa bunge la nchi hiyo Nabih Berri, na kisha akazungumza na waandishi wa habari ambapo ameelezea mshikamano wa Umoja wa Mataifa na taifa hilo la Mashariki ya Kati, akisema, naamini wananchi wa Lebanon wanaweza kutatua matatizo yanayowakabili, lakini naamini pia jamii ya kimataifa inahitaji kuimarisha usaidizi wake kwa Lebanon ili iweze kukabiliana na changamoto inayozikabili hivi sasa, ikiwemo mgawanyiko wa kisiasa. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hii leo limekutana kujadili hali ya amani, usalama na kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, pamoja na kuongeza muda wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO. Katika ripoti yake kwa baraza hilo ikimulika kipindi cha kuanzia tarehe 18 Septemba hadi Novemba 30 mwaka huu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake kuhusu kuendelea kuzorota kwa hali ya amani kwenye majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, sambamba na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya raia pamoja na mauaji ya raia na mashambulizi dhidi ya walinda amani na wafanyakazi wanaotoa huduma za kibinadamu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde ni mashinani. Leo tutaelekea Geneva, Uswisi kwa rais wa Baraza la Haki za Binadamu Nazhat Shameem Khan. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu Mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu Mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, Katibu Mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kuna aina nyingi ya kazi ambazo kwa karne zimejulikana kuwa ni za kufanywa na wanaume tu, lakini kutokana na uhamasishaji na kampeni zikiwemo za Umoja wa Mataifa zinazopigia upatu usawa wa kijinsia katika kila nyanja, basi hata kazi zilizojulikana kuwa ni za wanaume peke yao sasa wanawake wameingia na wanazifanya kwa ufanisi, zikiwemo za sekta ya ujenzi. Mjini Nairobi nchini Kenya, JANET ONYANGO ni miongoni mwa wanawake ambao wamevunja mwiko na kujitosa katika sekta hiyo. Anamiliki kampuni ya ujenzi wa nyumba Na mwandishi wetu wa Kenya Jason Nyakundi amemtembelea katika moja ya maeneo yake ya kazi Kibiko mjini Ngong, nje kidogo ya mji wa Nairobi, ili kufahamu zaidi kuhusu kazi yake. Kwako Jason.
JANET ONYANGO ni mmoja wa wanawake ambao wanajivunia kujiunga na kuifanya ipasavyo kazi ambayo kwa asilimia kubwa inatawaliwa na wanaume, ambayo ni taaluma ya ujenzi wa nyumba. Akiwa ameifanya sasa kwa muda wa miaka 6, anasema aligundua kuwa ana kipaji wakati ndugu yake alikuwa anajenga nyumbani kwao kijijini.
Kitu ambacho kilinieka nianze hii kazi, hiyo 2015 ndugu yangu alikuwa anajenga nyumba na tulikuwa tumeweka mafundi wengine na walikuwa wafanyi kazi nzuri, walikuwa wanajivuta. So nikaenda nyumbani nikapata wanafanya kazi, but sikupenda kazi ambayo walikuwa wamefanya. So mimi mwenyewe nikawaambia, nikawasimamisha kazi and then nikaanza hiyo kazi mwenyewe. So nikakuja Nairobi nikatafuta mafundi wale ambao najua watafanya kazi nzuri, nikaenda nao nyumbani tukafanya hiyo project tukamaliza. So tulivyomaliza, wakati watu walikuja housewarming, kila mtu akawa anauliza nani alijenga hii nyumba, nani alijenga hii nyumba. Hivyo ndo nilianza. Hapo ndo niligundua kuwa niko na passion ya ujenzi, so nikaanzia hapo.
Janet ambaye sasa anamiliki kampuni ya ujenzi anasema alifanya uamuzi bora zaidi katika maisha yake. Licha ya kuwa sio wanawake wengi walio katika sekta hii, mapenzi kwa kazi hii na msukumo wa kujifunza vilichangia kuielewa vyema licha ya changamoto alizokumbana nazo.
Kuna changamoto maanake ilikuwa watu wengi bado hawajanijua, na hii kazi sana sana huwa inafanywa na wanaume. Kwa hivyo ilikuwa bado ni ngumu, lakini vile muda umezidi kusonga, sasa hivi ninaweza sema niko mahali pazuri, maanake huwa nikipatiwa kazi na mteja ninajaribu niifanye vizuri kwa uwezo wangu, na hizo kazi huwa zinanipatia kazi zingine. Mtu akija akiona anaulizia nani alikufanyia hii, na unapata nimepata zingine. Kwa hivyo kwa sasa ninaweza sema ninaendelea vizuri kuliko vile nilivyoanza.
Licha ya kuwa ni kazi ambayo kwa kiwango kikubwa inafanywa na wanaume, Janet ameamua kuwaajiri wanawake ambao japokuwa wao hufanya kazi za kuwasaidia mafundi. Kati yao ni Maureen Marion ambaye anasema kazi hii imemsaidia angalau kumlipia mtoto wake karo, huku akiwashauri kina dada wenzake kutochagua kazi.
Niliona tu ni njia ingine yenye naweza jisaidika nayo kama kulipa rent, school fee ya mtoto na kadhalika.
Mhm. Ndio. Kwa hivyo imekusaidia kwa njia gani kazi ambayo umekuja kufanya hapa?
Imenisaidia sana kwa kulipia mtoto school fees na maneno mengi sana.
Mm.
Sio wanaume tu ndo wanafaa wafanye hii kazi, kila mtu.
Mm.
Ukijisikia unaweza fanya kazi ya mjengo ya nini, bora upate njia ya kujisaidika na kuchagua kazi, kuja wafanye hii kazi. Hii kazi ni poa sana. Unaweza jifaidika bila kurisk maisha yako.
Na labda kuna plan gani labda kuendelea na kazi kama hii?
Niko nataka nifanye fanye, nipate pesa zangu nifungue kabiashara.
Mhm.
Daniel Garure anamsaidia Janet kuhakikisha kwamba mambo yamekwenda sawa. Anasema haijalishi jinsia ya mtu, bora awe anaelewa kile anachokifanya, bila shaka atafanikiwa.
Hakuna tofauti yoyote, sababu bora tu unajua ile kitu unafanya, ikuwe mwanamke ikuwe mwanaume, hakuna kitu, hakuna difference, niko sawa.
Mm.
Tuko Kenya na Kenya kuna ile kitu inaitwa gender. So gender equality naona ina apply. So even kama hata hawa wanawake wanaweza fanya na wanafanya vizuri, naona wako sawa. Nimedeal nao wengi, hata si hapa peke yao, naona wanafanya tu kama wanaume. So hakuna tofauti, na kwa mimi nimependa hata waingie wengi wafanye, na sawa encourage waingie wafanye. Hakuna kazi ndogo mingi ama mzito ama nini, kazi ni kazi tu, waingie tu wafanye. Naona ni sawa, bora tu ako na ujuzi na anaweza fanya mzuri, hakuna shida, aingie.
Janet ana maono makubwa, akisema kwamba angependa kampuni yake ikuwe kubwa na hata kuwaajiri wanawake zaidi.
Kazi ambayo watu wengi ambao wanafanya ni wanaume, so wakipata wewe ni mwanamke ndo unafanya wanashtuka, lakini baadaye wakishakupatia kazi, wakiona kazi yako wanakuja wanagundua, wow, kumbe wanawake pia wanaweza fanya kazi ambao wanaume wanafanya. So baadaye wanaenda wanafurahia.
Na labda una Mipango gani katika hii taaluma yako ya ujenzi?
Mpango wangu ni kuwa kampuni yangu ikuwe kubwa na tuendelee, iwe tuwe sasa tuko na mafundi wengi, kuwe ni kampuni ambayo inaandika wafanyikazi wengi sana sana wanawake, manake hii kazi haiwezi kufanywa na wanaume peke yake. Ninaamini kuwa wanawake pia wanaweza fanya na wapate kujimudu na familia zao. So maono yangu ni kampuni yangu iendelee kukua, ikuwe kubwa kabisa ili kuwe tunaweza kuandika watu wengi kazi.
Mara nyingi kazi za ujenzi hapa Kenya zinafanywa na wanaume, hata wale wa kufanya ujenzi wa kawaida. Lakini wewe naona kwamba umejumuisha wanawake ndani. Mbona uliamua kufanya hivi?
Maanake wanawake pia siku hizi wanajaribu, wanajikaza, wamekaa chini wakaona hizo kazi ambao zinaachwa ati wanaume peke yake ndio wanaweza fanya. Hata wanawake wako na nguvu ya kufanya, nao pia wanatafutia familia zao. Kwa hivyo wanawake pia wakikuja wakiniomba kazi, huwa ninafurahi kabisa, maanake ninaona wanajikaza, so ninawapatia kazi na at the end of the day wakimaliza na imefanyika vizuri, hata mimi ninafurahi kuwa wanawake wenzangu pia wanajimudu kama mimi. Ushauri ninaweza kuwapatia ni usichague kazi. Kama unajua we mwenyewe kuna kitu ambao unaweza kufanya na ni kitu ambao unaipenda. Kama mimi hii kazi ambayo ninafanya, number one, ninaifanya kwa sababu ninaipenda. So nikitoka asubuhi nikienda kazini, sisikii ni kama niko kazini, maanake ninafanya kitu ninapenda. So mwanamke yote kama kuna kitu ambao hata kama si ujenzi, anything ambao unaona ni kitu ambao unapenda na uko na uwezo wa kufanya, usikae chini useme ati hii ni kazi ya wanaume peke yake. Wewe jipe nguvu na ufanye na utaona ukifanikiwa.
Shukrani sana Jason Nyakundi kwa makala hiyo, na kila la heri Janet katika jitihada zako za kuwakomboa pia wanawake wenzako. Na sasa ni wakati wa kubisha hodi mashinani, na mwaka ukielekea ukingoni, leo rais wa Baraza la Haki za Binadamu Nazhat Shameem Khan akiwa mjini Geneva, Uswisi, anazungumzia swala lililotamalaki sio tu kwenye Baraza la Haki za Binadamu bali duniani kote.
There were some substantive issues from the COVID-19 pandemic, and one was the access to vaccines.
Kulikuwa na masuala makubwa yaliyohusu janga la COVID-19 na moja ilikuwa ni ufikiaji wa chanjo.
This is a conversation that is happening everywhere in the world, whether within countries we have an equal access to vaccine by all communities, especially those which are most vulnerable.
Haya ni mazungumzo ambayo yanafanyika kila mahali ulimwenguni, iwe ni ndani ya nchi. Je, tuna ufikiaji sawa wa chanjo kwa jamii zote, haswa zile ambazo ziko hatarini zaidi?
And secondly, are we having an equitable transfer of vaccines amongst countries?
Na pili, je, tuna usambazaji sawa wa chanjo kati ya nchi? Kwa hivyo, nadhani mazungumzo haya yalisheheni sana mwaka huu.
So I think that conversation was really amplified this year.
Kulikuwa na azimio ambalo lilipitishwa kwa makubaliano ambayo yaliongozwa na Ecuador na yalijadili kwa kina upatikanaji wa chanjo na haswa kujadiliwa kwa hitaji la kuwa na usawa ndani ya nchi na miongoni mwa nchi.
There was a resolution which was adopted by consensus, which was led by Ecuador, which really discussed access to vaccines and really discussed the need to have equity both within countries and amongst them.
Shukrani sana Nazhat Khan kwa ujumbe huo. Bila shaka COVID-19 itaendelea kuwa gumzo mwaka ujao. Na kufikia hapo basi sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.